Zaidi ya miongo miwili ya ruwaza ya 2030 katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo na miundombinu, ikiwa ni pamoja na elimu, afya na utawala. Ripoti kuhusu utekelezaji wa ruwaza ya 2030 inaangazia mafanikio makubwa, lakini pia mapengo kadhaa yamejitokeza kadri muda wa ruwaza ya 2030 unavyokaribia kukamilika. Mjadala wa kitaifa umeanza kuhusu mustakabali wa nchi, huku wataalamu wakionya Kenya inahitaji dira ya muda mrefu.
Toka mashambani hadi viwandani, madarasani hadi hospitalini, barabara na miundombinu mingine. Tathmini ya maendeleo ya Kenya na kutimizwa kwa ruwaza mwaka 2030 inaelezea mafanikio makubwa, lakini pia malengo ambayo bado hayajatimizwa.
We are at 66.1% of achievements implementation of the Kenya Vision 2030 projects from 2008 until today. Our aim was to transform Kenya into a globally competitive country, prosperous nation.
Katika sekta ya kilimo, mchango kwa pato la taifa yani GDP umeongezeka kutoka shilingi bilioni 411 mwaka 2007 hadi shilingi trilioni 3.65 mwaka 2024. Sababu kuu zikiwa ruzuku ya mbolea, kutumiwa kwa mashine katika kilimo na upanuzi wa miradi mbalimbali katika sekta ya kilimo. Mchango wa sekta ya viwanda umeshuka kutoka asilimia 10.4 ya pato la kitaifa mwaka 2007 hadi asilimia 7.3 mwaka 2024. Ripoti inaeleza sekta hii imekwama kwa muda licha ya juhudi za kuimarisha. Pato la kitaifa GDP limepanda kutoka shilingi trilioni 1.83 mwaka 2007 hadi shilingi trilioni 16.22 mwaka 2024. Mfumuko wa bei umepungua hadi asilimia 4.5 mwaka 2024 ambao unafanikisha lengo lililowekwa na Benki Kuu. Idadi ya ajira rasmi imeongezeka kutoka milioni 3 mwaka 2024 hadi milioni 3.22 mwaka 2024.
The economic pillar has the lowest, and that's a conversation which there is evidence to it from where we are as a country today. The targets that we put were very, very aggressive, 10% GDP growth consistently, that we have not achieved.
Katika makazi, Wakenya wanaomiliki nyumba wamefikia watu milioni 8.5 mwaka 2024, sababu kuu zikiwemo mradi wa nyumba za bei nafuu, mageuzi ya mikopo ya nyumba na mashirika ya vijijini. Katika sekta ya afya, upanuzi wa huduma za bima ya afya na usajili umeongeza upatikanaji wa huduma. Hata hivyo, idadi ya waliosajiliwa ilipungua kutoka milioni 16.2 mwaka 2023 hadi milioni 12.7 mwaka 2024. Usajili wa shule za msingi umeongezeka kutoka milioni 8.2 mwaka 2007 hadi zaidi ya milioni 10.7 mwaka 2024. Sababu kuu zikiwa elimu ya msingi bila malipo, miundombinu na miradi ya serikali. Uwiano wa polisi kwa raia umeboreshwa kutoka afisa mmoja kwa watu 1150 mwaka 2007 hadi afisa mmoja kwa watu 512 mwaka 2024. Hata hivyo, idadi hii ingali chini juu ya lengo la kimataifa la afisa mmoja kwa watu 450.
The Vision 2030 has changed the country. It is evidence, it is not talk.
If Kenya simply develops another 5-year plan without first agreeing on the country's long-term destination beyond 2030, our planning process risks becoming another cycle of programs and projects without a sufficiently clear national direction.
Baada ya karibu miaka 20, mafanikio ya Vision 2030 yanaonekana wazi, lakini mapengo pia yapo, huku Kenya sasa ikitazama mbele baada ya ruwaza mwaka 2030. Changamoto ni kuhakikisha mipango ya maendeleo inaleta ukuaji endelevu na kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida.